Morning Trumpet inaendelea mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Tulikujuza kuhusiana na mimea pamoja na maua ambayo tunayapanda kwenye makazi yetu huko majumbani. Sasa tuzungumze kuhusiana hilo. Yupo hapa Yohana Goshashy, ambapo kimsingi yeye ni msimamizi wa kituo cha taifa cha kudhibiti matukio ya sumu kutoka maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Naam.
Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku ya leo.
Nami pia.
Lakini pia ni kitu ambacho tulipozungumza awali watu wanaturejea wengi wanashangaa na wanasema tunataka kusubiri kwa hamu kufahamu hiyo mimea na madhara yake na madhara ni yapi na hawa watafiti wamejuaje, maana tumekuwa na mimea tokea miaka na miaka, imekuwaje leo?
Ndio.
Kwa kuanza tu labda utuambie, tunapozungumzia uhusiano wa hii mimea ambayo tunapanda nyumbani kama maua na maisha ya binadamu.
Ya maisha ya binadamu yanapenda faraja, yanapenda pia tumaini, lakini pia yanapenda kujistarehesha fulani tuseme. Lakini pia kuna tuseme kuvutiwa kwa mtu na jambo fulani ambalo analipenda. Yaani unajua sio watu wote wanaotunza maua mpaka uwe na passion, uwe na upendeleo fulani wa kufanya hilo jambo. Kwa watu wanakuwa na maua na yanawasaidia hivyo, lakini kubwa zaidi wanapenda labda mazingira wanayoishi yaonekane bora au yapendeze. Ni moja ya sababu inayopelekea watu kuwa na maua. Lakini zaidi tena wengine maua hayo hata kama yanapendezesha, lakini kuna swala la kutoa hewa nzuri ambayo inaondoa hewa chafu katika mazingira ambayo watu wanaishi. Ni sababu nyingine ambayo inapelekea watu kuwa na maua. Lakini kuna wengine kuwa na maua nyumbani huku wakijua matumizi mengine ya hayo maua. Maua haya mengine yana tiba, yanatoa tiba, ni tiba. Kwa hiyo yanaweza yakatumika pia kama tiba. Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinapelekea hiyo mimea kuwepo. Lakini kuna baadhi ya pia mimea mingine, tukiacha maua, tukiongea maua tunaongelea wenzetu walioko mijini ambao upambaji ndio mara nyingi unapewa kipaumbele. Lakini tukiongelea maeneo ya walioko vijijini, wao wanakuwa na mimea ambayo wanaitumia kama chakula. Unaona? Kwa hiyo ni swala kama hilo. Kwa hiyo kuna hiyo mimea, lakini ni swala la msingi ni kutambua kwamba je, huu mmea una tabia gani au una uwezekano gani wa kuwa na kemikali sumu. Kama vile ambavyo tunajua kwamba baadhi ya mimea inakuwa na kemikali dawa. Kama tunavyoangalia pale, kuna baadhi ya picha zinaonekana kwenye television, kwenye runinga. Kwa mimea kama hii hapa ni mazuri, lakini yanakuwa na sumu. Sasa sumu zake zinasababisha vitu gani itategemeana na aina ya sumu iliyoko katika aina ya mmea huo, lakini pia na watu wamezoea kuutumia kwa namna gani. Kwa mfano hiyo inaonekana inaitwa Morning Glory, jina la Kiingereza, sijajua Kiswahili chake, na hiyo inaonekana inaitwa pia mnyonyo. Sasa nianze na ile Morning Glory, inaitwa Morning Glory yenyewe ni mimea ambayo mara nyingi watu wanaipenda kwa kupendezesha, lakini na yenyewe pia ina uwezo wa kusababisha sumu kwa atakayekuwa amekumbana nayo, kutegemeana tu na kiasi ambacho kitakuwa kimemwingia mtu. Na hizi sumu jinsi ambavyo zinaweza kukumbana nasi ni kwa ama tumekula, ama tumegusa, ama tumesugua katika miili yetu. Na maeneo yatakayoathirika yatategemeana na kiasi cha sumu ambacho kitakuwa kimekumbana na huyo mtu mwenyewe au mhusika husika. Kwa hiyo kwa mfano kama ile minyonyo nimeionyesha pale muda fulani, ambayo mara nyingi inapatikana katika maeneo ya mashambani, lakini hata Dar es Salaam huku pia nimeyaona yapo. Inaitwa ni castor oil plant. Sasa castor oil plant yenyewe inatoa sumu inaitwa ricin. Hii sumu ni ya hatari sana, na utashangaa kwamba ile oil yenyewe haina hiyo sumu, lakini sumu au oil inapatikana kutoka kwenye mbegu za hiyo minyonyo. Na Ile minyonyo yenyewe inatumika pia kwa watu wengine kwa ajili ya tiba. Na kuna mtu mwingine ukimuonyesha ile pale kwamba hiyo miti bahati mbaya kwenye runinga sasa tena tuione, lakini kwamba ile minyonyo inapokuwa inatumika, kuna watu wanatumia kwa ajili ya maumivu mbalimbali, mafuta yake yale wakipaka kwa eneo ambalo lina maumivu, maumivu yanafanya nini? Yanaondoka. Lakini sumu ya ricin iliyoko kwenye yale maganda yake ambayo yanatokana na zile mbegu, ukizitafuna basi kwa muda mfupi zaidi kuna protini ambayo inaitwa essential protein, yani kuna zile amino acid tunazozipata kwenye protini tunazokula kwa ajili ya miili yetu. Kuna ile ambayo inaitwa ni essential amino acid, zile protini ambazo ni muhimu kwa mwili zinakoma kutengenezwa kutokana na uwepo wa hiyo sumu. Mwisho wa siku kunakuwa na madhara kwenye figo, kunakuwa na madhara kwenye moyo na mtu anaweza akapoteza maisha kwa muda mfupi. Dalili ambazo zitaweza kuonekana za sumu hiyo ambayo imetokana na ricin.
Na kabla hatujaenda huko kwenye dalili, labda kwanza ili tuje tujue kabisa kama una mimea, ukiona dalili zipi ujue kama umeshaanza kuathirika.
Yeah. Naam. Yeah.
Na mmeiweka katika makundi hii mimea, yani inatengeneza sumu gani? Kuna makundi yake?
Ya, ninachoweza kukisema ni kwamba mimea mingi ambayo ni inapatikana maeneo ya nyumbani ni ile ambayo
Huu mnyonyo ndio huu hapo ulikuwa unasema?
huo ndo mnyonyo ambao nilikuwa nikiusema, ambao utaona yale matunda yake ndio ambayo yana sumu ambayo nilikuwa naongelezea kwamba, lakini mafuta ya huu mti hayana sumu na yanatumika kwa matumizi mbalimbali majumbani,
Hayana sumu.
Ambapo mafuta hayo pia yanatokea kwenye hayo matunda yake.
yanatokana na hayo matunda yake, isipokuwa hayapati hiyo sumu, inakuwa haimo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kuna maeneo ambayo inakuwa imelocalize, yani inajikita au inakuwa inaishi katika maeneo fulani.
Sawa. Ni makundi gani sasa ya sumu ambayo tunapata, au makundi ya mimea imewekwa kwenye makundi yoyote?
Ukitaka kujua aina ya hii mmea kama huu hapo unaitwa ni lily kwa Kiingereza peace lily, unaona uliokuwa umeonekana mwanzo, na huu hapo unaitwa huu unaitwa philodendron kwa Kiingereza, na mwingine unaitwa naenda haraka.
Ule wenye ua jeupe.
Unaona sasa hayo maua kama haya hapa, hilo kama unavyoliona lenyewe lina miba. Kwa athari zake kwanza, zingine ya kwanza itatokana na wewe kuchomwa. Kwa hiyo usipokuwa makini, kweli linapendeza ndio, lakini ukipitisha mkono manake utachomwa na ile miba.
Huu ni nini?
Hilo jina lake sijalipata, lakini ni maua ambayo pia na yenyewe yana ni kundi la maua ambayo yanakuwa yana sumu.
Yana sumu.
Hilo ulitoka uniuliza linaitwa ni gugu. Linaitwa, japo watu wengine wanatupanda kwa kutumia inaitwa ni Johnson weeds ile hapa. Na tena pale kuna picha moja nilituma lakini naona hakuipata, ambayo linaweza wakati likitoa ua linakuwa lina ua lake ama linaweza likawa la njano ili hapa, ili hapa. Hilo ulikuwa unaonyesha hiyo hapa, pale limekauka, hapa liko bichi, sijui kama unaweza kuliona kwangu hapa.
Sawa sawa.
Hapa ina maana hilo sasa inaitwa ni Johnson weed, ni gugu ambalo mara nyingi yanapatikana pia katika mashamba.
Mashamba.
Na ukipita ina maana hata wakati anaweza kakuchoma, unaona, na yakikuchoma yana kwenye nafasi zitakazokuwa zimechomwa kuna nafasi ya ile sumu yake kuingia kwenye mwili wako.
Mibaki kakuchoma.
Sasa mara nyingi kinachotokea kwa mtu aliyekumbana na hilo ni nini? Ni mwasho au mzio, wakati mwingine inatengeneza allergy kutegemeana na aina ya sumu ambayo umekutana nayo. Lakini kuna ua lingine naona hakuweza kulionyesha, linaitwa ni garden croton. Mara nyingi lina hata Dar es Salaam watu wengi wanakuwa nalo sana, sijajua, nijaribu kulikuza kama inaweza kuonekana. Hili hapa,
Ile la njano.
hili la njano, majumba mengi sana Dar es Salaam lina zipo. Hili hapa, ehe. Na lenyewe pia ni linapelekea ni la sumu.
Ili nalo ni sumu?
Hiyo inaitwa thorn flower kwa Kiingereza, sijajua sasa Kiswahili.
Nalo ni sumu?
Hili nalo ni sumu kwa sababu kwanza miba yake ni mikali sana, na ukipitisha tu mkono kwa bahati mbaya ikikuchoma utasikia tena maumivu makali sana. Kwa hiyo hili linakuwa liko katika pia ni yes, linapendezesha, na linapokuwa liko katika maeneo ya nyumbani inakuwa kwamba yanavutia watu, lakini sasa kwa jinsi ambavyo litakavyo utakapopitisha mkono wako au mwili wako ukipitisha katika Mwiba unaoonekana pale huwa halina madhara, lakini ule mwiba wake ndio ambao unakuwa una sumu.
Una madhara.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kwa mtu aliyepanda ili ahakikishe anavyolihudumia mwiba usimchome.
Kabisa. Ehe. Ina maana hapo ndo kama pale labda mtu avae vifaa kinga pia, gloves zile ngumu ngumu ambazo hata siweze kumchubua yeye kwa sababu linaweza kumtoboa na linaweza likamletea shida.
Na hili nalo ni sumu.
Ehe. Hilo nalo ni sumu na linaweza kupelekea kuvimba au kuwashwa kama kutegemeana na nani ambayo itakuwa imemwingia mtu.
Na hizi sumu zote zinakuwa na madhara ya aina moja.
Madhara yanatofautiana, kuna zingine zinaathiri mfumo wa fahamu, kuna zingine ni pale inapokuwa imemezwa litaleta usumbufu tumboni, mwishowe utaanza kutapika, unaona, na au kuharisha, kutegemea tu na kiasi.
Na hili sumu yake ni mpaka ule, si ndio? Maana halina miba hili.
Ili hapa mpaka ule, hili halina miiba mpaka ule.
Na hapo hapo nimeona madhara mengi utayapata pengine kwa kuyagusa maua haya ama kuyameza.
Yeah. Naam. Yeah. Kugusa au kuyameza. Yeah.
Vipi kwa upande wa kuvuta, kwa sababu tunafahamu mimea inazalisha oksijeni ambayo tunaitegemea sisi binadamu.
Kuna baadhi ya miti hiyo, miti sumu au maua sumu ambayo ukivuta hata hewa yake unaweza ukadhurika. Kwa hapa nchini sijaiona miti ya namna hiyo, lakini nimeona katika kusoma soma kwangu nimeona kuna bustani moja Uingereza ambako unatahadharishwa kabisa unavyo kwamba ukiingia kwenye bustani hii ni bustani ya sumu.
Okay.
Hiyo ni aloe vera ambayo mara nyingi tunaitumia pia katika tiba mbalimbali.
Hii dawa hii.
Ni kweli ni sahihi, lakini dawa ni dawa ikiwa tu utakula ile sehemu ya katikati, lakini gamba lake la nje ni gumu kidogo na lina sumu aina ya anthraquinone ambayo inakuwa ipo.
Na ni chungu.
Kwa hiyo ukilitafuna bila kuchukua kile kiini cha kati ambacho ndio chenye jeri ile maji maji yake ya katikati ambayo mara nyingi ndio yanatumika kama dawa, ukivuta tu lile la nje ambalo lina anthraquinone pia unaweza ukapata madhara. Yeah.
Maana tumekuwa tukitumia kwenye njia tofauti tofauti, wengine sisi wa dada tunapaka usoni na unakuta kuna namna ule uchungu unaupata, lakini najua ni dawa.
Ni dawa, ni kweli kwamba kile cha katikati kuna ngoja
Kwa hiyo dawa ni kile cha katikati tu ambacho sio kichungu, I think.
Ambapo kama ina asili ya kuteleza pale katikati.
nikuonyeshe, ngoja
Okay.
Kile kinachoteleza.
nikuonyeshe, sijui kama watazamaji kule kama kwenye nani huyo picha itakuwa ilipatikana.
Kwa hiyo wataalamu mnasema kama tuna aloe vera nyumbani nihakikishe kabla sijaitumia natoa hizi sehemu zote za kijani.
Yeah.
Okay.
Hizi ili gamba la nje lote sitakiwi kulitumia.
Pembeni gamba la nje sio la kutumia, lakini kile kini cha ndani na actually ukilivunja lenyewe, uzuri Mungu anatusaidia, unachotumia ni uteute.
Ule uteute.
Ukivunja lile katikati yake ndo kuna uteute. Kwa hiyo ule uteute ukitoka, ule ndio ambao ni dawa ambao hauna madhara.
Huku nje kuanzia miba nini nihakikishe nisivitumie.
Kwenye miba na gamba lake la nje lile lina anthraquinone ambayo hiyo sasa itategemeana ni wingi kiasi gani madhara yanaweza kukupata, lakini kama ni kidogo unaweza kukuta usione madhara yoyote ambayo umekupata. Lakini pia tusisahau mara nyingi hizi sumu kumwathiri mtu huwa inategemeana na hali ya kiafya ya mtu husika ambaye amekumbana na viani vingine.
Mtu na Kuna mwingine inaweza isimuathiri.
Yeah.
Na tunawapa hadi kuku hizi
Tunawapa, lakini tunachowapa ni kile cha katikati ambacho kinakuwa kina kama gel.
cha katikati.
Inatoka katika mfumo wa majimaji ambapo watu wanachukua hiyo na kutumia kama dawa au kutumia kama, wengine wanatumia vipodozi au wengine wanatumia kama kutengenezea dawa mbalimbali kwa kadri ambavyo wanapenda. Lakini pia katika maeneo ya majumbani na hususani maeneo ya vijijini ambako wengine kunakuwa na miti miti au maeneo fulani ambayo kidogo ni oevu yanayowezesha kuota kwa mimea kama uyoga. Uyoga mara nyingi unakuwa ni mimea pia ambayo inaweza ikapatikana karibu na maeneo ambayo watu wanaishi. Lakini tatizo lililoko kwa asilimia kubwa ya uyoga ni chache sana ambazo ni zinalika, ambayo ni edible. Nyingi haziliki, zina sumu. Kwa hiyo na sumu za uyoga nazo zina tabia mbalimbali, kama huo una sumu kali sana. Na kuweza kutambua pia ni kwamba mara nyingi hizi ambazo zina sumu utakuta ile shina lake ile stem ni nene, umeona? Ehe, hata na mkao wake pia ukaona. Kwa hiyo ukisaga hizi zote hizo hapo, hizo ni za sumu.
Ule wenye vyembamba ule unakuwa ni unalika.
Sio usiseme ule mwenye mbamba unalika. Mimi ninasema kwamba ule uyoga kama tu una uhakika huo ndio unaolika.
Baadhi. Sasa nitajuaje?
Kwa hiyo ni wale wenye uzoefu tu wa zile species, ile jamii inayolika ndio uende ukale. Lakini vinginevyo ukipalamia tu kwa sababu umeona ni uyoga, basi unaweza ukajikuta unaishia kupoteza maisha.
Acha.
Na hizi zina sumu za aina mbalimbali. Kuna sumu ambazo zenyewe zinaleta usumbufu kwenye tumbo pale unapokuwa umekula, lakini kuna sumu zingine ambazo zenyewe zinaathiri mifumo ya fahamu ya yule aliyekula, na madhara yatategemeana ni kiasi kipi ambacho umekula na hali yako kiafya siku hiyo ilikuwa ikoje, inakuwa ni changamoto kubwa.
Ilikuwaje?
Lakini pia kwenye maeneo ya vijijini mimea huyo mimi siwezi kusema huo ni mzuri kwa sababu muonekana tu, nikwambia wembamba, unene sio kigezo peke yake cha kutosha kuainisha aina ya uyoga.
Huo hapa, huu ndo mzuri sasa. Mwembamba ule. Ya uyoga.
Yeah. Uyoga wanasema kuna una tabia za aina nyingi, huo ni hatari pia. Na mara nyingi unapenda kuota hata kwenye magogogogo au kwenye miti mingine iliyojotea hivi.
Huu hatari. Yes, kweli. Tena unakuwa mchungu.
Ni hatari mno. Na wewe unasema miembamba, ukiangalia nani ile stem, shina lake ni jembamba pia, lakini hiyo pekee
Jembamba. Huu hata harufu. Mkuu, huu hata harufu yake haiwagi nzuri.
haiwagi nzuri. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine kuna watu wanakuwa na namna ya kuweza kutambua hata vijijini mle, wengine wanaweza kaona labda kama unalika na wanyama wengine au na nini, hii inakuwa ni kiashiria cha kuwafanya wao waweze kutumia. Lakini kusema ukweli, tafiti nyingi zinaonyesha kwamba yoga ziko jamii nyingi mno, lakini zile zinazolika ni chache mno.
Ni chache.
Kwa hiyo kama ni chache mno, maana yake kuna kutakiwa kuhadhari zaidi kuliko kukimbilia kama kitoweo. Ni kitoweo ambacho kinaweza kikawa hatari zaidi.
Na maeneo yanayotia nayo inachangia.
Pamoja na
Kwa mfano hizi zinazoota kwenye magogo karibia zote zinakuwaga kama hizi.
ni sahihi. Na hilo hapo sasa umeniuliza ni kwa nini pengine hata yale maua tuliokuwa tunaongelea au mimea inakuwa na sumu.
Ndio.
Mimea inakuwa na sumu kutokana na mengine Mungu ameiumba hivyo tu moja kwa moja kwamba ina natural, tunasema ina sumu asili iliyoko kwenye hiyo mimea.
Ndio.
Lakini kuna nyingine inapata sumu kutokana na mazingira au maeneo ambayo inakuwa au ilikooteshwa. Kwa hiyo hilo huwa linakuwa ni jambo lingine. Kwa mfano pia kuna mimea kama mihogo. Hii ni mimea ambayo pia ukienda vijijini wao iko karibu na majumbani kwao. Sasa ni lazima pia kutofautisha, kuna mihogo mitamu na mihogo michungu. Yeah. Na ile pale kwamba ile mihogo michungu hata ukila ile muhogo wenyewe, yani tuber, ukiula ule muhogo wenyewe kama ni muhogo sumu, tayari sumu itafanyaje? Itakupata. Na eneo kubwa ambalo inakuwa ina kiwango kikubwa mara nyingi inakuwa katika maganda ya ule muhogo wenyewe. Lakini pia zaidi unakuta kwenye majani ya huo muhogo.
Mwogo.
Kwamba unakuta pia kuna sumu, na sumu iliyoko mle inaitwa cyanide ambayo ndio inakuwa inapatikana pia katika hiyo mihogo. Kwa hiyo inategemeana na utambuzi wa kujua kwamba muhogo upi ni mtamu au muhogo upi ni mchungu na una sumu
Na utambuaje? Kama kwenye picha hapa nilikuwa nauona mmoja kama una zambarau zambarau au ni nini?
Ukienda kwa wataalamu wa kilimo, wao wenyewe wanafahamu kabisa aina ipi ya muhogo ni mtamu na aina ipi pia ni mchungu.
Mchungu.
Okay.
Na hata wakulima pia wenye uzoefu wanajua muhogo upi ni mtamu na muhogo upi ni mchungu.
Kwa hiyo usichukue muhogo
Kwa sababu muhogo mwingine mchungu wa kawaida unatumika tu kwa kama chakula cha kawaida, ambao kuna namna ambapo wanaweza wakautengeneza, hasa kwa kitendo cha kutengeneza wanaita kuferment, wakautengeneza ukapoteza ile sumu ambayo ilikuwepo, afu ukawa unafaa kwa
Okay.
ukalika.
chakula. Lakini hivyo hivyo pia labda kuna wale wanaokula majani kama kitoweo chake, lazima pia waweze kutambua kwamba namna gani majani yapi yanayostahiki
Sawa.
Na sio stahiki.
kupikwa kama mboga na yanapikwa watu wakala. Naam.
Sasa
Lakini kuna tumbaku.
Okay.
Kuna tumbaku, na tumbaku nalo linakuwaga na maua yake na majani ya tumbaku yenyewe. Kwa hiyo yale maua ya tumbaku yana kiasi cha nikotini, lakini kwenye majani ndo kuna nikotini nyingi zaidi kuliko kwenye majani. Sasa sumu hizi huwa zinatofautiana kwamba madhara yanaweza kawa machache au yakawa mengi kutokana na matumizi. Kuna matumizi kwa muda mfupi na kuna matumizi kwa muda mrefu. Kwa kadri unavyotumia muda mrefu sana, baadaye itakuja kuleta madhara. Kwa mfano kama ya tumbaku, ile nicotine haileti madhara siku moja. Madhara yake yatakuja kutokea baada ya muda mrefu, pengine mtu ameshazeeka pia au yuko katika utu uzima, kutegemea na namna ambayo ametumia inakuwa hivyo. Lakini kama ni watoto wadogo wakitafuna, sawa.
Na vipi kuhusu ile?
Yeah. Hilo ni hilo ua nalo lina shida,
Okay.
Ni mti pori tuseme, na mara nyingi wenyewe majani yake hayana shida kubwa zaidi, lakini yeah, inaitwa holy flower kwa Kiingereza, sijui kwa Kiswahili inaitwaje kwa kweli, yeah, holy flower.
Tunda. Aha.
Lakini sasa lenyewe majani yake ukiangalia yanavutia, na kuvutia kwake kunakuwa kunapendezesha zaidi na yale matunda, si ndio?
Na nataka kufanana na kahawa hivi.
Yeah.
Kuna namna ina mfanano
Yeah. Sasa yale ukitafuna kama zile mbegu mbili tu, unaweza ukajikuta kwamba umeishia kupoteza maisha.
Ah.
Yeah.
kwa maana ya haya ambayo yanaonekana sasa hivi.
Kwa sababu yenyewe yana ukiala yanaweza kukupelekea uanze kujisikia kichefuchefu, alafu utatapika. Sasa na kuharisha pia kunaweza kutokezea.
Sasa kwa mfanano huu unawezaje kutofautisha kabla hujayala?
Na kahawa.
Mfanano huu na kahawa. Sasa ni maeneo ambapo yanapopatikana.
Kahawa hailimwi ina maana.
Kahawa inalimwa.
Ukikutana nayo hii polini
Yeah. Hili umekutana nao ni polini.
Okay.
Na wewe ukikutana nao polini, ukiliangalia lilivyo linavutia.
sio, hakuna shamba la kahawa.
Na lina muonekano mbalimbali, unaona, lenyewe pia lina muonekano mbalimbali, unaona.
Kama linakuita hivi. Ah.
Kama lile lilikuwa ni jekundu, niseme nyekundu, kama nitakosea rangi nitarekebisha, sio wanaume pia sio wazuri. Lakini kuna wengine ni anakuwa yana rangi ya pinki.
Pink, so pink.
Unaona, na lingine inakuwa sio pinki, inakuwa ni kama yellowish, umeona, kama ya njano njano. Sasa yenyewe hayana majani yake hayana sumu, unaona, au madhara yake ni machache sana ukitafuna majani. Lakini pale utakapotafuna zile mbegu kwa mfano mbili, madhara yake ni makubwa, kwamba yanaweza kupelekea wewe kutapika, utaishiwa nguvu, afu utakuta yanakusinziisha. Sasa inategemeana, ukiwa unatapika sana na ukiwa pia umeharisha mno, maana yake kuna madini muhimu ya mwilini unayapoteza. Mengine yanasaidia pia hata katika msukumo wa moyo. Kwa mwisho wa siku utajikuta unapoteza maisha.
Sawa. Nilikuwa nawaza hapa kwamba pengine hizi elimu zimeweza kutolewa hivi karibuni.
Yeah.
Sasa kwa miaka mingi iliyopita mpaka leo athari pengine ni kubwa sana. Takwimu inasemaje kuhusiana na walioathirika kwa sababu ya haya maua pengine na haya matunda?
Bado hatujakuwa na mfumo mzuri sana wa ukusanyaji wa taarifa, kwa sababu uzuri kama nilivyosema pale awali kwamba haya mara nyingi yanakuwa yanategemeana.
Okay.
Mmoja unaweza kukuta ni machache ambayo unakuta yana ladha ambayo sio chungu, lakini mengi utakuta labda pengine yana ladha ambayo ni chungu. Na kwa hiyo kama ni mtu au mtoto akionja afa akaona kwamba hiki kitu hakivutii kuendelea kukitumia, anaacha. Kwa hiyo utakuta kiasi cha sumu kinachokuwa kimemwingia ni kidogo, kwa hiyo madhara yake pia yanakuwa sio mengi sana.
Ni kidogo.
Kwa hiyo utakuta pengine ameenda hospitali au hata nyumbani akapewa tu huduma chache chache ambazo zikapelekea yeye kupata nafuu, alafu na madhara yanakuwa hayajaweza kuonekana. Kwa hiyo siwezi kukupa kabisa takwimu kwamba pengine kwa mwaka tunapata kiasi kadhaa cha watu wanaodhurika na sumu ambazo zinasababishwa na mimea. Lakini tunachoweza kusema ni kwamba mara nyingi kuna wataalamu ambao wa ugani katika maeneo ambayo ya vijijini, lakini hata mjini pia. Lakini kuna wataalamu wamesomea mambo ya mboga mboga na matunda, na kuna wengine wanajua ni maflorist, yani wanajua mambo ya maua. Lakini pia kuna baadhi ya vitabu vinauzwa na vinaelezea aina ya ua, tabia yake iliyopo, kemikali nani iliyopo, kemikali iliyomo humo kama ni kemikali sumu au la, ni hivyo. Lakini pia hapa nchini kuna wale wanaotumia kwa ajili ya kutengeneza dawa. Kwa mfano kuna maua ambayo yenyewe yanatumika kutibia, yanashusha shinikizo la moyo juu. Kuna maua ambayo nilimtumia dada pale, naona aliyaonyesha mwanzoni mara nyingi tu. Ngoja niangalie kwa haraka
Ndio.
Lile kama jani lililokuwa ndo linaanza.
kwamba yako pinkish haya hapa.
Pink.
Okay.
Yanaitwa foxgloves ambayo ni haya hapa, nafikiri atayaona.
Kama zambarau, sio zambarau.
Ngoja anaweza akaonyesha. Haya hapa foxgloves, umeona? Haya foxgloves yanashusha, nirudishe, unaona haya,
Rudisha, rudisha tena.
Okay.
umeona eh? Haya foxgloves yanashusha mapigo ya moyo. Haya hapo, sawa sawa.
Ni hayo hapo ameyapata director wetu Sada.
Haya sawa sawa sawa. Kwa haya hapa yanashusha kabisa mapigo ya moyo. Kwa kuna watu wanaweza kawa anajua kuyatumia, kama anajua mtu ana shinikizo la damu anatumia anapata ahueni, lakini haya pia ubaya wake ni huu kushusha moyo. Yanashusha mapigo ya moyo mpaka kiwango cha chini zaidi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kama umeyatumia mengi Ukapoteza maisha.
Maisha. Na haya unadhurika ukiyafanya nini?
Maisha.
Ukiala
Hapa ukimeza, haya ukimeza, kwa sababu kuingia kwako mwilini mpaka uyameze.
mpaka umeze.
Kwa hiyo ukimeza lakini ukiangalia sana ni mazuri, yanavutia sana. Na hata ukiangalia kuna baadhi ya ua lililoonekana mara ya kwanza, nyuki yuko pale anachukua nini? Anachavua.
Chavua.
Umeona? Kwa hiyo ina maana pia yako pale. Sasa ndio maana nilielezea awali pale kwamba hapa serikali imeweka mfumo fulani.
Ndio.
Hapa nchini kuna taasisi mbalimbali ambazo zile kemikali dawa au wale wanaotengeneza dawa kupitia mimea mbalimbali hawaendi kuzitumia kwa watu wanaotaka kucommercialize kwa ajili ya watu wengine. Hawazitumii hivyo hivyo, ila kuna mamlaka nyingine ambazo zinasimamia kuona kwamba zile dawa ni salama kabla ziende kwa matumizi ya watu wengine.
Hapa tutaishia kupanga.
Kwa najaribu kuwaza ule utaratibu wa kupeana zawadi ya maua.
Yeah.
Sasa kidogo tushapata excuse.
Nashukuru Mungu wa kitenge na ua saa sita alipo hapa.
Yeah, yale yote ambayo mengine watu wanapeana sijaonyesha hapa, manake yale lozi sijalionyesha,
Ua rozi halipo.
Kwa hiyo yale tuendelee kupeana.
manake yale ni salama.
Tulipata utetezi kutoka kwako ila umetusaliti.
Yeah. Sawa, hapana. Kwa hiyo yako sahihi.
Sawa sawa, na muda wetu umetutupa mkono, labda kwa kumalizia kabisa, unamwambia nini sasa yule ambaye anapenda maua kabla ya kupanda hii mimea au kwa ambaye anayo hii mimea nyumbani?
Yeah.
Kabisa.
Atambue kwamba kuna mimea mingine ina sumu na hivyo aiipande mbali na watoto, na watoto watahadharishe tabia ya kuonja, kugusa, kunusa maua ambayo hawajajua tabia yake. Lakini pia wasisite kutupigia sisi kituo cha kudhibiti matukio ya sumu namba ya simu na kutaka ufafanuzi wa kujua kwamba maua yapi ni salama au sio salama. Lakini zaidi pia pale inapotokea dharura, basi tuweze kuwashauri kwamba ni nini cha kufanya, ikiwemo kuenda katika vituo vya afya pale ambapo wanaona dalili hatarishi, mtoto amekula mmea au majani ya maua yanaonekana kwamba yana sumu na ana shida ya kupumua au anaharisha kupita kiasi au kutapika kupita kiasi au pia mapigo ya moyo hayaendi vizuri, basi amwaishe kabisa mapema kwenye kituo cha dharura katika hospitali iliyo karibu naye.
Ndio. Sawa, tumefurahi sana kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Na tumepata elimu.
Nashukuru sana Azam TV na tutakujia tena mara nyingine muda utakapoturuhusu.
Asante sana Yohana Goshashi, msimamizi wa kitengo cha taifa cha kudhibiti matukio ya sumu kutoka maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kama tulivyokujuza awali, leo utapata elimu juu ya mimea hii tunayoipanda pamoja na maua, na ametujuza hapa ya muhimu sana.
Naam.
Kwa wakati huu tunakuacha ukiendelea kutafakari, tunapata mapumziko mafupi, tunarejea kuendelea na Morning Trumpet. Bado tupo nawe hadi saa 4 kamili asubuhi, usiondoke.